Kamati Kuu imepokea na kujadili kwa kina masuala mbalimbali ya kitaifa ikiwemo taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali CAG pamoja na taarifa ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Kwa mwaka wa fedha wa mwaka 2021-2022 zilizowasilishwa kwa Mheshimiwa Rais wetu hivi karibuni, imebaini kuwepo kwa maeneo ambayo taarifa zote mbili zinaonyesha kuwa serikali imeboresha na inaendelea kuimarisha kasi ya utoaji wa huduma kwa wananchi wake, ikiwemo udhibiti na umakini katika matumizi ya fedha za umma, ambapo katika taasisi zilizokaguliwa asilimia 96 zilipata hati safi. Hivyo basi, kutokana na kubaini hayo, Kamati Kuu imeazimia yafuatayo. Kwanza kabisa, ofisi imepongezwa sana ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, yani CAG, na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Lakini pia ofisi hizo zimepongezwa kwa kufanya kazi zao kwa weledi na kuendelea kutimiza wajibu wao kwa taifa na kuonyesha maeneo ambayo serikali imeboresha na pia kuonyesha maeneo ambayo serikali imekuwa na madhaifu. Hivyo basi, Kamati Kuu imeelekeza serikali kuchukua